Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, ni kukaribishe kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa zetu za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo Jumapili njema kabisa hii hapa. Karibu mpenzi mtazamaji, mimi nianze kukuletea magazeti yetu haya hapa, na tuanze na gazeti letu hili hapa la Habari Leo. Kama unavyoliona hapo wenyewe wanakuambia kwamba bosi TRA ametoa msimamo, amesema yeye ni wa vitendo, ameahidi kutimiza matarajio ya rais. Makala ataka ma RC, anakuambia watatue kero za wananchi. 7 mbaroni katika wizi wa fedha za mitandaoni ya benki. Anakuambia Bashe, wanakuambia atoa wasiwasi wakulima wa mahindi. Gazeti lako hili la Habari Leo hapa tukilisogeza kidogo, wanakuambia Dr. Mwinyi akemea mmomonyoko wa maadili. Ukurasa wa pili habari hiyo unaikuta katika gazeti lako hili hapa. Pia wanakuambia JK ashauri bei ya umeme gesi kuangaliwa. Watatu mbaloni katika wizi nyaya za njia ya SGR. Ukurasa wa 20 unaikuta habari hiyo hapo. Anakuambia Jafo ametema cheche, aanza na wageni wachukuzi Kariakoo pale. Na katika habari picha ni Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na makamu wa rais wa benki ya uwekezaji wa Ulaya Ikulu ndogo pale Zanzibar. Mpenzi mtazamaji, gazeti lako hili hapa la Habari Leo wanakuambia hivyo. Hili Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma kama unavyoliona hapo wanakuambia Azamu wamtega Aishi Manula. Haya, Baleke anakuambia kati kati ya Dube na Mzize Yanga pale. Majaliwa ataka Green Ruaha Marathon iende kimataifa. Simba wanasema Simba yatambulisha watatu yamtabiria makubwa kocha wao. Gazeti lako hili hapa la Habari Leo katika kurasa zake za nyuma na mbele linatuambia hivyo siku hii hapa ya leo Jumapili. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukashike gazeti la Mwananchi hili hapa. Mwananchi wanatuambia kwamba RC Mtanda aibuka sakata la mwanafunzi anayedaiwa kulawitiwa. Anakuambia unakosaje, hadithi mpya, zawadi ya muuaji sehemu ya 3. Hapa pia anakuambia Watanzania 27 matatani China, watuhumiwa kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya, mmoja hukumiwa adhabu ya kifo. Ubalozi wa Malaysia wanakuambia wamtaka, anakuambia mamlaka ya dawa za kulevya waeleza. Ukurasa wa 3 unakuta habari hiyo. Pia anakuambia hapa sarakasi za uchaguzi TLS, Mumbukisi atetewa. Sawa, hapa anakuambia Jafo anakuambia Dr. Jafo alivyoamkia Kariakoo. Mauaji ya mfamasia Songwe yaibua mapya. Habari hiyo unaikuta katika ukurasa wa pili. Kocha mpya wa mtihani wa viungo Simba. Gazeti lako hili hapa mpenzi mtazamaji la Mwananchi linakuambia hivyo. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, twende tukatafute gazeti jingine na tunakutana na gazeti letu hili hapa lenyewe la Mzalendo. Mzalendo wenyewe kama unavyoona hapo wanakuambia kwamba Makala anasema upinzani umepoteza mvuto, atabiri wanasiasa zaidi kutoka Chadema kutimkia CCM. Apongeza, anakuambia uongozi makini wa Rais Samia Suluhu Hassan. Amesema kwamba ameweka rekodi kabambe ya kutoa fedha nyingi za utekelezaji wa miradi mingi ya maendeleo nchini. Anakuambia wanajeshi wahukumiwa kifungo kwa uoga pale Kongo. Gavu wang'ata sikio vijana kuelekea uchaguzi wa mitaa. Pia anakuambia Pazeko yapongezwa kuzialika taasisi zaidi. Uuzaji wa umeme watu 11,700 wanufaika katika ajira, ujuzi, maonesho ya Sabasaba.
Rais Mwinyi asisitiza amani pamoja na utulivu. Mkataba wa uuzaji mahindi Zambia anakuambia waibua wachumi. Hili hapa Mzalendo linakuambia hivyo mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja hili hapa Mzalendo ukiliweka katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Majaliwa atoa maagizo Ruaha Marathoni, idadi ya wachezaji walijitokeza katika michuano ya gofu. Leonardo Pepe hawajafanya maamuzi gofu wamkosha Nape. Wanakuambia hapa klabu kuamua idadi ya mapro ligi kuu. Umeona gazeti lako hili hapa la Mzalendo kurasa zake za mbele na za nyuma wanatuambia hivyo. Twende tukashike gazeti nyingine ili hapa la An-Nur. An-Nur wanakuambia walimu wa madrasa wapigwa msasa ni katika kongamano la kitaifa Dar es Salaam. Wasimamizi anakuambia Hayat Ulama. Dua anakuambia maalum kwa mahajati wafanyika Dar es Salaam. Hapa nakwambia Almen pamoja na Goleb ya Temu wagawa viti kwa walemavu. Sawa, gazeti lako ili hapa la An-Nur kama unavyoiona hapo mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalia gazeti jingine. Tunakutana na gazeti hili hapa la Wamachinga. Wamachinga hili hapa wanatuambia kwamba Makala amtega Mbowe adai ni mbaguzi kwa kauli pamoja na matendo. Amesubiri ahadi yake ya kujiuzulu ikiwa Chadema haitashinda ubunge katika majimbo mikoa ya kaskazini. Atuma salamu kwa viongozi mizigo wa CCM, awataka kuacha kupanga safu fitina pamoja na majungu. Mchungaji Msigwa upendo peneza kuanza kuwasha moto leo hii kwenye mikutano ya hadhara katika mkoa wa Dar es Salaam. UVCCM wafunika kampeni ya tunazima zote tunawasha kijani. Dr. Jafo ahidi ushirikiano kwa wafanyabiashara nchini. Au wananchi karibia 490,000 wafikiwa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Hapa wanatuambia kwamba bodi ya sukari yapungua hoja za wadau katika sakata la uhaba wa sukari. Wamachinga ukurasa wake wa nyuma hili hapa wanakuambia kwamba Majaliwa mbio za The Great Ruaha Marathon zina maslahi mapana kwa taifa. Man United anakuambia kumruhusu Bruno. Pia hapa anakuambia Simba yathibitisha kukamilisha uhamisho wa kiungo. Kiungo anakuambia kiungo wa kazi ngumu kusepa kocha mpya Simba kuambia kusuka kikosi. Hili hapa gazeti lako la Wamachinga katika kurasa za mbele na za nyuma wanatuambia hivyo. Tukakamate hili hapa Mwana Habari wenyewe wanatuambia kwamba Majaliwa amepongeza taasisi za dini kuendelea kutoa huduma za kijamii. Maelfu ya vijana wajitokeza, anakuambia kwa Mkapa, kampeni ya tunazima zote tunawasha kijani, kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia yafikia mikoa 7. Anakuambia utendaji kazi mahiri, anakuambia uwe kipimo kuitangaza sekta ya nishati nchini. Pia anakuambia serikali haina nia ya kuingilia mfumo anakuambia uendeshaji tasnia ya sukari nchini. Huyu Profesa Begesi anakuambia hivyo. Hili hapo Mwanahabari ukiligeuza ukurasa wake wa nyuma anakuambia kwamba ifanyeni Great Ruaha Marathon iwe ya kipekee. Huyo ni Kassim Majaliwa amesema itumike kuitangaza hifadhi hiyo, kuhamasisha utunzaji mazingira. Simba Sport Club yaendelea kushusha vifaa kuambia kujenga kikosi. Mwana bwana, gazeti lako hili hapo la Mwanahabari. Mwanahabari hili hapa mpenzi mtazamaji, tukiachana nalo moja kwa moja twende tukaangalie gazeti la Nipashe. Nipashe Jumapili ya leo wanatuambia nini mpenzi mtazamaji? Nipashe Jumapili ya leo wenyewe wanasema kwamba katika kurasa zao za mbele kabisa hapa mpenzi mtazamaji, Nipashe wanatupasha kwamba CCM wanasema Mbowe ajiandae kujihuzuru Chadema. Wanatuambia hivyo, Mbowe ajiandae kujiuzuru Chadema, na Nipashe wanatuambia hivyo, na katika kurasa zake za nyuma wanasema Simba yaifuata Kamari Misri, anakuambia yashusha kiungo mkabaji. Nipashe katika kurasa zake za mbele na za nyuma wanatuambia hivyo, na moja kwa moja tukamalize na gazeti letu hili hapa la michezo na burudani. Ni gazeti hili hapa la Mwana Spoti.
Mwanaspoti kama unavyoliona hapo, nakwambia Yanga yakwambia yashusha beki usiku mnene wa Kongo waleta Kauzibe, anakwambia hapa Gwide huyo Singida BS. Hapa juu kabisa anakwambia aliyetibulia Simba atua kumnoa Ayubu, anakwambia kituko miaka 7 ya Lavalava Wasafi Ronaldo mambo bado, Man City Man United kimeeleweka, usajili unaobamba NBA Lakers pagum. Leo Juma nakwambia siku ya Jumanne ni nakwambia ni Spain pamoja na Ufaransa saa 4 usiku. Sawa, umeona bwana Euro hiyo. Mpenzi mtazamaji, basi magazeti ndio hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii hapa Jumapili tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Mimi nikutakie Jumapili njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.